Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwela msa Kiislamu baada ya ramsa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vino haluse simneterane somo da kupata dawa ya kumkinga pamoja na kumtibu mnyonje wako yuja ambaye umkatie tamaa, ambaye kumlagula kila mahali ishindikana. Ili somo ijo na chikonge na juisi yake akungwa atumikire. Juisi yake yongwa upate unga wa ubuyu. Unga wa ubuyu una madini mengi sana ambaye yakudaha kuvuza nguvu za mtu yuja alumigwe kwa muda mtali. Wongwa utende vihi? Wongwa usole mazi ya uvuguvugu, mazi ya uvuguvugu, sio yebeho wala ye moto. Baada unapata amazi hayo, wongwa ujere mikamshimidi vijiko vidi va unga wa ubuyu. Ause chaita kwe formula ya kaidi ambaye ukungwa utumikire. Formula ya kaidi wongwa uite homzizi wa mbalazi, wongwa uite homti wa mbalazi. Hivyo ukwita homti wa mbalazi, wongwa ugaluke kwigala maziwa freshi meremaisi, ugaluke kwigala tumbatu, ugaluke kwigala ugoro, na ugaluke kwigala nafaka ambaye geuke kama mtama ambao ni muroti, sisini pamoja na hunde, ambaye wongwa wigale vintu via va asili, hande za asili ambao zikatumikirwa ni wazehe wetu. Hata kanevana kuna vazi au ugeuke usalu mbwani yaja ya kutumikira wazehe wetu. Wongwa kwamba uzisole uzigale. Baada yaho nivo wakonga safari yako, we una vifaa vako, waelekea mahali heri mti wa mbaazi, waelekea mahali heri ya mti wa mbaazi. Unachimala vino we ukusinya ho mti wa mbalazi suno wilongozi kwangu. Unabula sehemu kama ino, we ukusinya umti wa mbalazi, woungigwa wite majira ya saa 3 za chiro baada ya kuduka swalatul ishai yako, ambaye wantu wagonagona. Viba hivyo wongwa wite ho mti wa mbalazi uelekee kama mie vino hano nielekee. Wongwa unabula unamanya kwamba kubula keho mti wako mbalazi, wongwa utoe makofi mara ntatu alafu uitishe hodi. Wongwa ugambe vihi? Wongwa ugambe hodi, hodi, hodi hapa kwa kikongwe. Baada yaho no utegereze, wadaha ukalawirwa ni sauti ambaye ya mvere mtu mjima. Mvere huyo mtu mjima na kugambe karibu. Baada anakugamba karibu, wongwa wasogera ho mti wako wo mbalazi. Unasogera ho mti wako wo mbalazi, waika vifaa vako via chimwenga baada ya chituhu. Waika chimwenga baada ya chituhu. Unavika haja wagamba kwamba, "Bibi, nimekuletea zawadi hizi. Mimi naondoka nyumbani. Kesho alfajiri nakuja kuchukua vijana wako wakanisaidie kazi zangu." Wauya kunyumba kwako. We uye kunyumba kwako na ugaluke kwamba muda huo kuandaa kale nguku yako inritu, nguku kolo, nguku vere inritu, kuiandaa kale, igona mwe nyumba. Waita kunyumba wakugona, unagona unajika. Alfajiri, kabla hunati kulonga na mtu, wongwa waita naho ko mbalazi, Unaitako mbalazi naho ivia via watoa makofi mara ntatu, hodi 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 hapa kwa kikongwe, na uitikirwe ni sauti ya uja wau umtu mjima. Baada ya aho anakwitikira wamgamba kwamba wau au bibi, mimi nimekuja kuchukua vijana wako waende wakanisaidie kazi zangu. Baada ya haja wasimba maizi yako we ukusimba, yakini hakikisha kwamba idiizidia dahagati udipate. Unadipata idiizidia dahagati ongwa udisole kapande najo. Unadisoa unajika maizi yako yagaluke kwamba ukayadumule sehemu ntatu, ukayadumule sehemu shano. Baada unayadumula sehemu shano, ongwa uyachinjize inguku yako ija intitu, uyachinjize amaizi yako yaja mashano. Unayachinjiza maizi yako yaja mashano, maizi yako yaja wayasola, wayafunga mahali, wayafisa. Unayafisa kaneva mnyonje wako yuja ntayari, wasola amaizi yako yaja via idigodoro dikwikala mpembe nne. Godoro dikwikala mpembe nne. Godoro vya dikae mpembe nne vino, ongwa kwamba wasola amaizi yako yaja dimwenga wadika hano, idizi jako dia dimwenga hasi digodoro hano, dimwenga wadika mpembe ino, dimwenga dika mpembe ino, dimwenga dika mpembe ino, da mwisho wadika hagati. Alafu nivo watandika idigodoro jako. Unatandika idigodoro unajika, mnyonje wako akeza wamgoneza haja. Lakini masharti yongigwa kwamba mwe nyumba hiyo igaluke kwamba ni nyumba yenye utulivu, igauke ni nyumba yenye chiza, igaluke ni nyumba ambayo haina feni, igeuke ni nyumba ambaye haina sauti, igeuke ya redio au ya TV, igeuke ni nyumba yenye utulivu. Mnyonje wako kaneva nakalogwa, kaneva ni jini, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, hakika mnyonje wako ahona. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.